Bwana, miongoni mwa jambo ambalo limevutia zaidi na kuwafanya watu wengi kuwa na gumzo kwenye hizi fainali za BSS za msimu wa 12 ni pamoja na uvaaji wa Jaji Salama Jabir. Sasa Salama kidogo uvaaji wake kuna namna amevaa chini, amepiga sketi nini, alafu kuna namna ya viatu amevaa na koti fulani ambalo pia hata mtandaoni watu wakawa wana comment sana, maswali yakawa mengi, wengine wakawa wanajiuliza vitu vingi. Sasa tunaye Salama, tumempata huyu hapa na tunamuuliza kuhusiana na hiyo issue aweze kutuambia ni nani alimshauri pamoja na mambo mengine. Salama Jabir.
Asante sana.
Msimu huu umerudi, kuna changamoto ama mabadiliko yote ambayo umeyabaini?
Hapana.
Sawa, mimi nimependa dressing code yako, imeenda sana mtandaoni. Inaitwaje na nani ameitayarisha?
Nimetayarisha mwenyewe lakini fundi ametengeneza Martin Kadinda. Ipo tu yani vya copy copy, hakuna kitu original, but leo tumejisikia kuonyesha miguu kidogo, so yeah.
Mtu akitaka umshauri kwenye hii unaweza pia, right? Anaweza kukufuata kudress kama wewe.
Kumshauri kwenye angalie picha tu share.
Neno moja kwa wadau ambao wana support BSS kwa kipindi kirefu.
Tunawashukuru sana kwa support yao, tunawashukuru kwa kupenda Bongo Star Search. Kwa niaba ya Benchmark, mimi sio muongeaji wa Benchmark, lakini nataka tu tuambie kwamba waendelee kusupport kwa sababu Bongo Star Search ni kama ua ambalo pengine linachelewa kuchanua, lakini mwisho wa siku ni ua na pengine litaleta harufu nzuri kwenye kumbi mbalimbali. Tunawatakia heri ya mwaka mpya na inshallah mwaka huu tutaanza upya.
Asante sana.
Asante.
Kwanza hongereni.
Asante sana.
Shinda, tunafurahi, tunashukuru sana. Ni ushindi wa Bongo Star Search, ni Watanzania wameshinda, ni watu wenye disability wameshinda, ni wote kwa umoja wetu tumeshinda. Tunafurahi sana, tunasema asante kwa waandaaji, majaji wetu, masponsors. Mungu ni mwema. Mimi naitwa Josephat Jembe. Team Bryson! Oyo!
We na Bryson ni uhusiano wenu ukoje?
Bwana, uhusiano uko wa mbali, umetoka mbali sana. Nimefanya kazi kwenye organization moja ambayo imekuwa ikisupport watu wenye ualbino kwa kuwalipia ada na mahitaji mengine mashuleni. Ilikuwa Under the Same Sun, lakini baada ya kufungwa ile programu ikakabidhiwa kwenye shirika lingine la Villages of Hope. Kwa hiyo mimi nafanya kazi, Yohana amekuwa tangu anasoma, mimi ni kama msimamizi, kwa hiyo tuna mawasiliano mazuri sana. Yuko shuleni, tunaonana hapa na pale. Basi ndio hivyo. Yeah.
Bryson ni mziki, ni career yake, mziki ni passion yake, mziki ni kila kitu. Yaani ukimpa mic, ukimpa gitaa, kwake ni everything. Kwa hiyo kwa sisi leo kukusanyika hapa kuona dream yake ina come true, hii ni hatua kubwa sana kwenye career yake, na tunaamini kabisa itamfikisha mbali, atawawakilisha wenzake wengi, wenzetu wengi na Watanzania wote ambao wanapenda mziki. Muziki ni kila kitu kwa kweli, muziki is everything. We are happy.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia walivyokuwa na furaha baada ya Bryson kuibuka mshindi wa mashindano haya BSS ya msimu wa 12. Mimi naitwa Vido Vidox, asante sana kwa kutazama AYO TV, ni reporting. Cheers.